Afrika na itaenda kufanya vizuri.
Hizi ni ripoti kutoka Dar es Salaam baada ya Young African lakini pia Simba Sports Club ambao ndio wakilishi pekee katika michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika kupangwa katika hatua ya makundi.
Yaani jicho letu la kufanya vizuri kwenye mashindano kwa mwendelezo walijiona Al Hilal na wanajua kwamba saizi kuna kiama. Wale watu wamecheza
Sasa kwa upande wa Yanga kwenye hatua makundi wamepangwa na TP Mazembe, Al Hilal ya kutoka Sudan na MC Alger. Kimsingi ni timu ambazo wameshakutana nazo mara kadhaa kwenye michezo kadhaa ya klabu bingwa au kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaye shabiki na mashabiki wa Yanga wakiongozwa na Godi Yanga, yuko Fuma Mshairi na wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kutazama, na haya ndiyo maoni yao. Na hii ndiyo ripoti kutoka Dar es Salaam leo kwa upande wa Young African. Mimi ni Mavala na hii ni YP The International.
Project ina Pacome Zouzoua, ina Clatous Chota Chama, project ina Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo.
Shekhe, project imekubali, mashabiki wamekubali. Englebert Mazembe anakufa nje ndani ya gain, yaani ni kipigo chena cha mara ya pili.
Anakufa nje ndani wakati wanasema wanakuja kulipa kisasi.
Sasa sisi ndo mabingwa kulipa visasi.
Sasa kipi? Usikute labda anakuja kulipa asasi yale, sijui, lakini
Labda wananchi kwa sababu atakuburudika, hem tugesha hili la kutoboa toboa pale kwenye hatua ya makundi. Tupe shairi.
nakupiga unanipa uzito.
Tupe moja.
Yangani kama kiwembe inakata anayekuja.
Naam.
Tunaanza na TP Mazembe, Al Hilali MC.
Umeona maneno?
Walete.
Walete hao.
Walete.
Walete tena.
Walete.
Walete kati. Sasa MC Alger ni Mwarabu?
Shekhe, sisi tuna ugeni na Waarabu kweli?
Yeah?
Make si ndio viboko ya Waarabu. Mwarabu gani hajapigwa na Yanga?
Tushapiga sana.
Make tuko pale tulikuwa tunamtaka national pale katukimbia pale.
Godi.
Kapuruchuka nje. Wewe unafikiri kwa nini wamemteua Mohamed Faki kwenda kuna nini? Kutengeneza hivi. Shekhe, yani mpaka wanaenda kumteua yule Al Ahly wanamwambia kabisa, oya chagua unavyochagua, simchague Yanga. National huyo alipotokea hapo.
Mimi nimeona mitandaoni watesi wenu wanasema hivi mwaka huu ndo mwisho wenu, hamwezi kwenda mbali.
Madunduka.
Yaani wao wanasema ndo wana nafasi ya kufuzu robo finali,
Madunduka, sema tu
Wang'ong'o.
lakini nyinyi hamna kitu.
sio watesi, sema madunduka.
Wang'ong'o. Wang'ong'o.
Au huko mnasema wewe.
Sikiliza, yule sasa hivi mwenyewe hana cha kuongea na hana pa kutobolea. Yule ana Waarabu wawili. Yule Mwarabu yule pale tu kapata naye shida.
Constantine.
Sasa unamwona kawaida.
Satisfaction.
Wa wapi?
Constantine wa Algeria.
Unamwona kawaida
Basi.
Kwa
Mpira Afrika uko wapi sasa?
Basi.
au aje waulize namna ya kucheza pale Algeria.
Basi. Na si kodi ya tu wapi?
Aje atuulize sisi, tumpe
Sababu si
Ah bwana.
kodi.
ndo timu pekee iliyoshinda pale.
Kwa sababu nyinyi si mlishinda pale.
Aje atuulize sisi tumpe kodi.
Kwa hiyo Simba waje waulize.
Waje watuulize tuampa kodi ya kucheza Uarabuni Algeria. Lakini kwangu mimi naamini wana kundi gumu sana kwenye kundi lao kuwekewa Waarabu wawili wale, wana kundi gumu na kwa sababu ya level zao. Unajua level ya Madunduka sio kwamba zile timu labda ni ngumu hivyo, zile timu ni za kawaida sana, ila kwa sababu level yao ni ndogo, wamekutana na wale wataonekana wana level moja sawa ya kwenda kupambania, ila si kwetu ni magiant. Yani sisi hivyo, rais wa Kafu, rais wa Al Ahly wamegoma kukutana na Yanga, we nani atakutana na Yanga?